Tukitoka katika kaunti ya Vihiga sasa, mpenzi mtazamaji, tunaelekea katika kaunti ya Kakamega ambapo seneta wa kaunti ya Kakamega Dr. Boni Khalwale amepongeza Rais William Ruto kwa kuitikia kilio cha madaktari nchini, huku pia akimtaka kuangazia sakata ya wizi katika sekta ya kilimo. Kwa mengi zaidi, wacha tumpate mwanahabari wetu Dan Ndunde.
Akiongea kwenye ibada ya mamake mkuu wa mashtaka nchini Renson Ingonga nyumbani kwake kijiji cha Makunga eneo bunge la Navakholo kaunti ya Kakamega, ongeza hatua ya rais kutanzua swala la madaktari nchini.
President William Ruto yeye ndio alitupatia nafasi ya kijana mtoto wetu Renson kuwa Director of Public Service, Public Prosecutions. Mr. President, sir, we owe you, we thank you. Mr. President, as we thank you for this appointment, tunakushukuru umerudisha madaktari katika hospitali. Watu wetu walikuwa wanaumia sana, hata pengine kama haingekuwa mkomo, huyu dada yangu hangelala safari hii.
Aidha, seneta huyo amemtaka Rais William Ruto kuwakamata wahusika wa sakata ya mbolea licha ya bunge la Senate kutokuwa na imani na waziri wa kilimo nchini.
Tunataka umalize maneno ya wakulima. Wakulima wako na kesi kubwa. Sisi kama viongozi waliopigia kura katika bunge tumefanya kazi yetu, tumeshika mwizi, tumemshtaki, anaitwa Minister Mithika Linturi. Tunataka Mithika akienda, Mr. President sir, ujue the fertilizer problem was very complex. Mithika hakufanya peke yake, alifanya na watu wengine wengi. Tunataka utoke huko tena, hao wengine wamulike. Hata hapa Kakamega tuko na mtu mwenye alituuzia mbolea ya mawe khwenyanga uchimire Fernandes Barasa chukhwakhubira khushubira khwasubira khubira mundu unyala khulinda.
Familia imemtaja Mama Felmina Khaisio kuwa mtu aliyekuwa nguzo muhimu katika jamii hiyo na kusema kuwa watakosa huduma zake za kipekee ambazo alikuwa akihudumu kwenye familia hiyo.
Huo ni uamuzi wa Mungu, lazima tukubali. Lakini furaha yangu ni kwamba kwa vile mama alikuwa ni mja Mungu, yuko salama mikononi mwake.
Text messages or visit personally. And when she visits personally, she will definitely come with something for you. She will never walk empty-handed.
Najua mko na sisi mpaka tupumzishe mama.
Pamoja nasi mmetufunga mkanda. Kufika umbali haijakuwa rahisi, lakini naona tukiendelea pamoja tutamaliza vizuri.
Idara ya mahakama na muungano wa mawakili nchini ni miongoni mwa waliofika kuomboleza pamoja na familia ya mkuu wa mashtaka nchini.
Family of Renson, poleni sana. We know the position of a mother in the family. She's a pillar of the family. So first, I know you're in pain because you've lost a mother. All we can do is to pray that God comes and steps into the space that she has left, and that he holds this family strong.
She was very strict. She was very aggressive. She was very courageous and bold.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka eneo bunge la Navakholo kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.